Na Kendrick Lamar ametangaza kuja na tour yake yeye pamoja na SZA. Ehe, SZA ni bidada ambaye Kendrick wamekuwa na urafiki sana, yani ukizungumzia best friends, yani hao ni mabest kweli kweli, kwa sababu walishawahi kuwa kwenye record label ya pamoja na wana ngoma nyingi sana za pamoja, na sio mara yao ya kwanza kufanya hii tour, kwa sababu 2018 walishawahi kufanya tour yao ya pamoja, na this time around Kendrick ameona like okay, naweza nikamchukua huyu dada tukafanya jambo, kwa sababu hata kwenye album yake ya GNX SZA amekuwa na ngoma mbili. Kuna ngoma ile ya kwanza, I mean ngoma ya tatu na ngoma namba 12 ile ya Gloria ambayo SZA amehusika. Kwa hiyo unaweza ukaona msanii mmoja kwenye album moja ana ngoma mbili, yani ameshirikishwa mara mbili. Hao ni namna gani ambavyo wako na urafiki wa karibu, ni namna gani ambavyo wako na ule ubesti. Sawa, amesema April 19, kuanzia April 19 mwakani, yani 2025 tour yao itaanza rasmi kabisa. Though comments zimekuwa ni nyingi, like nyinyi mlisema Kendrick anaweza kusimama yeye kama yeye, kwa sababu ukizungumza, yani sasa hivi ukimzungumzia Kendrick lazima utataka kumtaja tu na mpinzani wake. Kwa watu walisema kwamba Kendrick anaweza akafanya yeye kitu kama yeye, anaweza yeye mwenyewe akasimama, anaweza yeye mwenyewe akaendesha gurudumu lake la kazi zake. Why anamtaka CZX? Kwa nini I mean SZA, kwa nini anataka kama kutafuta ka support fulani hivi? I really don't know, lakini binafsi sioni kama kuna shida, kwa sababu ni watu ambao wameshafanya kazi pamoja zaidi ya mara moja, wana collab nyingi sana na walishawahi kukifanya hichi kitu ambacho wanatarajia kwenda kukifata. All in all, mchizi yeye kila ambako anaiona hiyo fursa anaitranslate na kuwa pesa, alafu maisha mengine yanaendelea. I really like it.
Spotlight.